Fahamu ni ripoti kuhusu ukimwi. Tusome kwa pamoja. Ripoti kuhusu ukimwi. Utangulizi. Kati ya majanga yaliyokumba jamii ya kimataifa, ukimwi unatishia kuwa hatari zaidi. Kihistoria, watu milioni 25 walikufa kutokana na ugonjwa wa tauni huko Uropa katika karne ya 14. Baina ya karne ya 15 na 16, watu kati ya milioni 10 hadi 20 walikufa kutokana na ndui huko sehemu za Marekani. Nayo mafua yalitokea katika Uhispania katika karne ya 20 na iliwaua watu kati ya milioni 25 hadi 44. Haya yalienezwa na askari waliokuwa wakirejea kutoka vita vya kwanza vya dunia kutoka mwaka 1914 hadi 1918. Inahofiwa kuwa kufikia mwisho wa muongo wa kwanza wa karne 21, idadi ya waathiriwa wa ukimwi itazidi jumla ya wote walioangamia katika majanga yaliyotangulia. Urejelezi. Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Virusi vya ukimwi hushambulia, hudhoofisha na huangamiza mfumo wote wa kinga mwilini. Wacha kufanya miguu hivyo. Hali hii huyapa fursa maambukizo mbalimbali kufanikiwa kumwingia binadamu. Wanaoathiriwa huaga dunia hasa kutokana na maambukizo haya. Virusi vya ukimwi hubadilika badilika na hivyo kuwa vigumu kukabiliwa kimatibabu. Jinsi ukimwi unavyoenezwa. Njia kuu ni kupitia kufanya mapenzi kiholela. Asilimia 75 ya maambukizo hutokea kwa njia hii. Maambukizo kutoka kwa mama mwenye virusi hadi kwa mtoto kabla ya punde tu. Maambukizo kutoka kwa mama mwenye virusi hadi kwa mtoto kabla au punde tu baada ya kuzaliwa. Huwezekana pia kupitia kwa kunyonyesha, kupitia kwa damu iliyo na virusi kuongezewa mmoja. Samahani, kupitia kwa damu iliyo na virusi kuongezewa mgonjwa. Matumizi kiholela ya sindano na nyembe hasa wakati wa kupashwa tohara. Hali ilivyo nchini Kenya. Inakadiriwa kuwa watu milioni 2.2 wana virusi vya ukimwi. Hapa ni mwaka wa 2002. Tayari Wakenya milioni 1.5 wameshafariki. Katika sehemu ya mijini takwimu zinazoonyesha kuwa mmoja kati ya watu watano ameambukizwa ukimwi. Nako mashambani, mmoja kwa watu wazima wanne ana virusi vya ukimwi. La kusikitisha ni kuwa wengi wa hawa hawana habari kuwa wameambukizwa. Hadhari, matarajio ya maisha ya wastani kupungua kutoka miaka 60 hadi baina ya 35 na 40. Kiuchumi, nchi inaathirika kutokana na kufa kwa wafanyikazi wenye ujuzi, matumizi ya fedha haba zilizoko kugharamia matibabu. Jamii kwa jumla hutwikwa mzigo wa kuwahudumia wajane na mayatima. Hali zinazochangia ueneaji wa ukimwi. Watu hawafi mara moja, huweza kuishi hata zaidi ya mwongo mmoja na kuwafanya wengi kuamini kuwa hawana ukimwi. Mapuuza, hali ya kutochukulia ukimwi kwa uzito ufaao. Mila au desturi kama vile kuingia mafa. Kukosekana kwa ushauri ufaao hasa kwa wengi wenye umri wa miaka 18 hadi 25. Hatua zifaazo kuchukuliwa. Kampeni za uhamasishaji juu ya uenezi wa ukimwi na haja ya mabadiliko kitabia. Kukuza ugagaji mapenzi kabla ya ndoa, uaminifu katika ndoa, kuanzishwa vituo vya ushauri kuhusu ukimwi, matibabu ya mapema kwa magonjwa yoyote ya zinaa, kuzuia maambukizo ya mtoto kutoka kwa mama kabla, wakati na baada ya kuzaliwa kama vile kuzalishwa kwa upasuaji. Sera ya serikali kuhusu ukimwi. Serikali imetangaza azma ya kukabiliana na ukimwi kupitia sera ya mwongozo nambari 4 ya mwaka 1997. Sera hii inatambua kuwa ukimwi ni janga la kimataifa. Samahani, sera hii inatambua kuwa ukimwi ni janga la kitaifa. Huanzishwa Kuanzishwa mswada wa sheria za kukabiliana na hali, desturi au tabia zinazochangia uenezaji wa ukimwi. Hitimisho. Kutokana na hali ilivyo, itaonekana kuwa kila mmoja ana jukumu katika vita dhidi ya ukimwi. Kila mmoja atimize wajibu wake ipasavyo, kuanzia kwa mtu binafsi hadi kwenye taasisi na mashirika ya kitaifa. Swali la kwanza, yataje majanga makubwa ambayo yamewahi kuikumba jamii ya kimataifa? Nyosha mkono. Naam. Aha. Kuna vile amesema. Aha. Hapana, hapo kabla, hapana. Ukimwi ni sasa, ukimwi ni kwenye ripoti hii ukimwi ni sasa, si ndio? Lakini kuna majanga mengine yalitokea. Naam. Tauni, vizuri. Mafua. Kwa hivyo utaandika ugonjwa wa tauni huko Uropa, ugonjwa wa ndui huko Marekani na flu iliyotokea Uhispania. Useme mafua ni flu. Flu iliyotokea Uhispania, ugonjwa wa ndui huko Marekani na ugonjwa wa tauni huko Uropa. Ni sababu gani zinazofanya ukimwi kuonekana hatari zaidi? Aha, na?
Unaua.
Vizuri.
Hauna tiba.
Hauna tiba. Aha.
Kuangamiza mfumo wote wa kinga mwilini.
Vizuri. Majibu hayo yote yanafaa. Ukimwi unaonekana kuwa hatari zaidi kutokana na wingi wa waathiriwa. Yaani wengi wameathiriwa, wameathirika. Kwa sababu kufikia mwisho wa mwongo wa kwanza wa karne ya 21, jumla yao itakuwa imezidi ile ya majanga yaliyotangulia. Tatu, vifo kwa wanaougua ukimwi husababishwa na nini? Vifo kwa wanaougua ukimwi vinasababishwa na nini? Virusi,
Mapenzi ya kiholelaholela.
mapenzi ya kiholelaholela,
Upungufu wa kinga mwilini.
upungufu wa kinga mwingine. Kwa hivyo maambukizi yanayoshambulia waathiriwa hutokana na kukosekana kwa kinga mwilini. Kukosekana kwa kinga mwilini. Nne, ni kwa nini imekuwa vigumu kukabiliana na ukimwi? Kwa nini imekuwa vigumu kukabiliana? Ni kwa nini? Naam.
Sababu ukimwi umeenea kila pahali.
Aha, vizuri. Virusi vya ukimwi hujibadilisha badilisha hali muda baada ya muda. Kwa hivyo vile virusi vya ukimwi vinajibadilisha badilisha hali muda baada ya muda. Kwa hivyo vile virusi vinabadilika badilika. Tano, mtu asiyeshiriki ngono anaweza kuambukizwa ukimwi vipi? Kama wewe ushiriki ngono unaweza pia kuambukizwa vipi?
Kutumia vitu vikali.
Kutumia na mwenzako vitu ambavyo vina ncha kali kama sindano. Naam.
Kupitia kwa damu iliyo na virusi.
Ukiwekwa damu ambayo ina virusi.
Matumizi ya kiholelaholela ya sindano na nyembe.
Vizuri. Kwa hivyo kutiwa damu yenye virusi, matumizi ya sindano na nyembe zizo na hizo kwa watu wengine, si ndio? Vizuri, mmepata zote hizo. Sita, zieleze njia za kumwepusha mtoto asiambukizwe ukimwi na mamake. Naam.
Kwa upasuaji.
Kwa upasuaji.
Matibabu ya mapema kwa magonjwa yoyote ya zinaa.
Unatibiwa mapema magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo jibu mwafaka ni kuzalishwa kwa upasuaji kama alivyosema vizuri sana. Unazalishwa kwa upasuaji na kutomnyonyesha. Majibu ni mawili, kutomnyonyesha mtoto au mnyonyeshi mtoto, na pia unazalishwa kwa upasuaji. Saba, ni zipi athari za ukimwi kwa mtu binafsi, jamaa na taifa? Athari za ukimwi. Naam.
Kiuchumi, nchini inaathirika kutokana na kufa kwa wafanyikazi.
Vizuri sana. Taifa au nchini inaathirika kwa sababu wafanyikazi wamefariki. Tukiangalia kwanza binafsi vile ukimwi unaathiri watu ni matarajio ya maisha kupungua. Unafilisika kwa pesa zote ukigharamia matibabu, unafilisika. Unafilisika ni unakuwa nini? Fukara, kwa sababu ya kutumia pesa zote ukigharamia matibabu wewe binafsi. Jamii inaathirikaje na ukimwi? Kwanza ni kufilisika, yani pesa zinapungua na kuwa fukara. Uuguzi unaozuia kushiriki uzalishaji na maendeleo.
Kwa hivyo, kwa sababu mnatibu watu ambao wana ukimwi, pesa zote zinakwenda kwa hao. Kwa hivyo hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo kwa sababu pesa zote mnatumia kutibu watu ambao wana nini? Wana ukimwi kwenye jamii. Pia jamii inaathirika kwa sababu ina gharama. Gharama katika kutunza wajane na mayatima. Kuna yatima wako wengi, kwa hivyo kuna mnagharamia. Katika taifa kama alivyosema ni kukosa wafanyikazi. Si wamefariki? Mnakosa wafanyikazi. Pia uchumi na maendeleo kuzorota kwa sababu mnagharamia wale watu ambao ni wagonjwa nini? Ukimwi. Si unasikia wanapokea dawa bila malipo na wanapewa pia chakula bila malipo. Pale kwenyu nyumbani kwenye jamii ulizia vizuri, utaelezwa. Hata hospitalini hao daktari wanapaswa kuja hapa waeleze. Unapaswa kupokea, wanapewa hata unga wa uji, chakula, nini. Kwa hivyo serikali inagharamia. Tuendelee. 8. Serikali imechukua hatua gani kukabiliana na ukimwi? Kelvin.
Azma ya kukabiliana na ukimwi kupitia sera na
Naam.
Kuanzisha kwa msaada wa sheria za kukabiliana na hali, desturi au tabia zinazochangia uenezaji wa ukimwi.
Vizuri. Naam, Joshua.
Kuanzisha vituo vya ushauri kuhusu ukimwi.
Vizuri. Serikali imechukua hatua gani? Kwanza, serikali inatangaza kuwa ukimwi ni janga la taifa. Inatangaza kwanza ni janga la kitaifa. Pili, sheria zinaanzishwa kukabiliana na mambo ambayo yanaweza kuchangia kuenea kwa ukimwi. Pia yote ambayo tumeambiwa, watu wanaelezwa kwenye semina, washa, mikutano, watangaziwa. Vile pia umesikiza vile Joshua amesema, Kelvin amesema, na nani? Na Dennis amesema. Zote ni sawa kabisa. Vizuri. 9, ukimwi. Cha kuogopwa ni wewe. Ni nini maana ya kauli hii? Na
Hatari sana.
ukimwi cha kuogopwa ni wewe. Ni nini maana? Oh, ni hatari sana. Vizuri.
Ukimwi huua.
Ukimwi huua. Vizuri, nakubali hiyo ni sawa kabisa. Ukimwi cha kuogopwa ni wewe.
Makinika.
Unapaswa pia wewe mwenyewe kumakinika. Ukimwi si upaswi kuogopa ukimwi. Kile unapaswa kuogopa ni tabia zako pia, si ndio? Hata haya majibu yote ni sawa yote, nakubali yote. Eleza maana ya wahasiriwa. Wahasiriwa ni wanaugua, walio katika hali ya kutatiza. Katika hali ya kutatiza ni wahasiriwa. Virusi ni viumbe wadogo sana waenezao maradhi. Ni viumbe wadogo sana wanaoeneza maradhi kiholela, ovyo. Yaani hauna makini au uangalifu na unalala na kila mtu, mapenzi holela holela, ovyo, bila makini au bila uangalifu. Kupashwa tohara ni kutahiri. Kutahiri. Takwimu ni tarakimu zinazoeleza na kulingana na ukweli wa matukio. Takwimu ni tarakimu, tusema tarakimu tu. Hawana habari ni kuwa unaweza kusema hawajui, hawaelewi hali ilivyo. Kuingia mafa ni pale ambapo unarithi mke wa ndugu yako kwa kumuoa. Unarithi ndugu ya mke wako kwa kumuoa. Mswada ni kule kuandaliwa kwa sheria kabla ya kujadiliwa bungeni. Ni kuandaliwa kwa sheria kabla haijapitishwa pale kwenye bunge, au ni sheria ambazo hazijapitishwa bungeni. Zimeandikwa, zimenakiliwa, lakini hazijapitishwa bungeni.